Tangulia kusema somo letu jioni ya leo tutajifunza kwa habari ya talanta, na Roho Mtakatifu atusaidie, Mungu mwenyewe atufundishe jioni ya leo. Talanta ni nini? Kibibilia, talanta ni huduma ama karama uliopewa na Mungu ili kuleta faida kwenye ufalme wa Mungu. Talanta ni karama ama huduma anayopewa mtu katika maisha yake ili kuleta faida katika ufalme wa Mungu. Twende tukasome kitabu chetu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 14, mstari wa 14 mpaka mstari wa 25. Naomba nisome. Neno la Bwana linasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Kwa hiyo kila talanta tunayopewa ni kwa kadri ya uwezo wetu. Huwezi ukapewa chini ya uwezo wako ama juu ya uwezo wako. Kwa hiyo kwa mstari huu tu wa 15 neno la Bwana linatufunga. Huwezi ukasema siwezi. Tayari amesha kusema kila mtu anapewa kwa uwezo wake. Kwa hiyo huwezi kusema mimi siwezi, nitaanzaje, sijui itakuwaje. Hapo sababu zote Mungu ameziondoa. Maanake kupitia huu mstari wa 15 huwezi ukaweka sababu yoyote ya kuto kutumika katika karama uliopewa ama katika talanta Mungu aliyokupatia. Tuendelee mstari wa 16. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye talanta 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Mstari wa 19. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. 21. Bwana akamwambia, Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. 22. Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana, nalitambua wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Tatizo linaanzia hapo. Mstari wa 26. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Tuishie hapo kwanza. Amen. Neno linasema kila mtu amepewa talanta. Kwa kila aliyezaliwa ana talanta ambayo Mungu amempatia. Na kila talanta Mungu anatoa kwa kadri ya uwezo wa mtu, kama tulivyoona mstari wa 16. Kila mtu anapewa kwa uwezo wake. Kwa hiyo hakuna kusema utaanzaje, hakuna kusema nitafanyaje, nitaendaje.
Mungu tayari ameweka uwezo ndani yetu. Ni swala la sisi wenyewe kuanza kuzalisha ile talanta. Ni sisi wenyewe kukataa uoga, kukataa hofu, kuacha maswali yote ambayo tunajiuliza na kuanza kutumika kama jinsi Mungu ambavyo alitarajia. Matarajio ya Mungu katika kila talanta aliyotoa, anatarajia izalishe. Kila talanta aliyoitoa, aliyepewa tano, Mungu anatarajia apate faida zingine tano. Aliyepewa mbili, Mungu anatarajia apate faida zingine mbili. Na yule aliyepewa moja, hali kadhalika Mungu anatarajia apate faida katika hiyo talanta moja aliyoitoa. Kwa hiyo matarajio makubwa ya Mungu, anahitaji faida katika kila talanta aliyoitoa. Tuko pamoja? Amen. Tujiulize hapo kwanza kabla ya kuendelea. Kuna faida yoyote katika talanta yoyote uliyopewa? Kuna faida ama tumezifikia ama hatujui kama tunazo? Inawezekana hapo hatufahamu kama tunazo. Amen. Tunajua au hatujui? Tunajua. Sasa katika hiyo talanta uliyopewa umezalisha? Kuna faida yoyote ambayo umetengeneza, ama unayo hiyo hiyo ambayo Mungu amekupatia? Siku ya mwisho Mungu atauliza. Kama ni mchungaji, umezalisha wachungaji wangapi? Kama ni nabii, umezalisha wengine wangapi? Hali kadhalika kila karama iliyotolewa na Mungu ambayo wewe kama mtoto wake unayo, umezalisha wangapi? Kama ni makanisa, umezaa makanisa mangapi? Swala sio wewe tu kutumika, pia swala pia faida inayopatikana, unatengeneza faida ama unayo hiyo hiyo tu moja? Unajua, ifike mahali na sisi watoto wa Mungu tuwe na akili kama watoto wa ulimwengu. Katika maisha yetu haya ya kila siku, mwaka unapoisha ama mwaka unapoanza, utaona kila mtu yuko anaandaa malengo yake ya mwaka. Kila mtu anaandaa lengo lake la mwaka. Malengo yangu mimi mwaka 2026 ninataka moja, mbili, tatu. Ninataka Mungu anifanyie hivi, ninataka nifikie hatua hii. Hali kadhalika tufanye hivyo hivyo hata kwa upande wa Mungu. Unapoisha mwaka, weka malengo katika ufalme wa Mungu. Mwaka ujao nitafanya hiki na hiki na hiki. Malengo yangu kwa mwaka mzima katika ufalme wa Mungu ni haya, ili angalau na wewe urudi uangalie katika karama uliopewa unatumika ama hutumiki. Tufanye tathmini ya viwango vyetu vya rohoni, hata kama ni mshirika wa kawaida. Angalia mwaka huu umekuwaje kiroho na mwaka ujao unatamani uweje. Sio mwaka huu kiwango kile kile, mwakani kiwango kile kile, ila kwenye masuala mengine ya maisha unasema mwaka huu ni lazima nipate kiwanja, mwaka ujao lazima nijenge, mwakani lazima nilime, nitakodi shamba. Lakini najiwekea malengo, nitakodi shamba labda miaka 2, nitakodi shamba miaka 3, mwaka wa nne lazima ninunue shamba langu. Na hata upande wa Mungu tuwe na tathmini hizo hizo, tuwe na malengo. Mwaka huu nina kanisa kama hili, mwakani niweke lengo, nifungue tawi wapi? Unajua vitu vingine tunaogopa kuvifanya, tunafanya na Mungu naye anaacha kutufanyia. Ukishaweka nia, Mungu naye atatembea na wewe kwenye nia hiyo hiyo uliyoiweka. Lakini Kwenye karama zetu tulizopewa, lazima na sisi tuangalie zinakuwa zinazalisha. Kwa kama ni mchungaji, angalia unazalisha watumishi wengine wangapi. Amen. Amina. Mungu atusaidie katika hilo. Basi tena tukaangalie kuna aina ngapi za karama ama kuna aina ngapi za talanta kulingana na kitabu chetu hiki cha Warumi 12 mstari wa 6 mpaka wa 8. Twende tukatazame hiki ninachokizungumzia leo kwa habari ya talanta, nimeegemea upande upi? Warumi sura ya 12 mstari wa 6 mpaka wa 8 nitasoma. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliyopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani; ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu; mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Hapo kuna baadhi za karama ambazo amezitaja kwenye kitabu hiki cha Warumi sura hii ya 12 mstari wa 8 mpaka wa 6. Mungu amesema mwenye kufundisha neno la Mungu na afundishe. Kama umepewa karama ya kufundisha, fundisha. Mimi unajua huwa nakaa naangalia mfano hata huku kwetu. Asipokuwepo Pastor Salivius, basi ni Pastor Gideon. Ni kweli Mungu ametoa karama ya kufundisha kwa watu wawili au wengine ndio tumezificha? Umepewa karama ya kufundisha, fundisha. Kuna watoto pale wanahitaji walimu wa kuwafundisha. Wewe tu sasa hivi tazama hapa tuko watu wazima pekee yetu. Watoto wako wapi? Kama hatujawafundisha kwamba na katikati ya ibada ya wiki kuna ibada, watakuwa wakijua ni Jumapili tu ndio ibada inafanyika. Lakini kama tukisimama kwenye zamu zetu kufundisha, watoto wataelewa. Lakini inategemea aliyepewa karama ya kufundisha anafanya nini, anaitendea kazi ama amefikia. Ni lazima kizazi chetu kijue ibada sio Jumapili tu, na Ijumaa pia wanatakiwa watoto wawepo ibadani. Tunatakiwa tuwafundishe utumishi, watoto wakuwe wakijua kuna kumtumikia Mungu. Mtoto asikuwe anajua ni Jumapili anatakiwa aje ibadani, akae asikilize neno, arudi nyumbani. Wanaotakiwa kutumika anajua wapo wengine, lakini ni sisi tuliopewa neema hii ya kufundisha, tunatakiwa tuwafundishe. Mliopewa karama za kufundisha, ipo siku Mungu atawadai kabisa, tutadaiwa. Kuna siku mtu ataulizwa, atasema sikufundishwa. Na wewe uliyepewa hii karama upo umekaa, umetulia, umeificha. Mungu atusaidie. Tuliopewa karama za kuonya, Mungu amekupa karama ya kukemea dhambi, kuonya. Umetulia. Vijana wanaharibika, mabinti wanaharibika, sababu ya mtu mmoja aliyepewa karama ya kuonya na kukemea hajasimama katika zamu yake.
Dunia inawapeleka inavyojisikia, na sisi tuliopewa kazi ya kuonya, tuliopewa kazi ya kukemea dhambi, tunatazama tu. Wapendwa, ipo siku tutadaiwa. Kwa mujibu wa Biblia tuliyosoma, ipo siku tutadaiwa. Acha kuficha karama uliopewa. Unajua tofauti aliyepewa karama na ambaye hajapewa. Mimi nikisimama kuonya, kukemea, ambaye sijapewa hiyo karama siwezi kueleweka. Lakini wewe uliyepewa hicho kitu, ipo neema juu yako. Kuna uwezo ambao Mungu ameachilia, hata ukikemea mtu anaweza akakuelewa na aweze akakuchukia, tofauti na mtu ambaye hajapewa hicho kitu. Tusifiche hizo karama, tuinuke tutende kazi, tuinuke tuzifanyie kazi. Tukikaa kimya, kanisa linaharibika. Mungu atusaidie. Wenye kuonya, Mungu atusaidie tuendelee kufanya kazi ya Bwana. Lakini kuna mahali inawezekana kuna mtu anapitia changamoto, kuna mtu anajitundika leo amekamata kamba, kuna mtu anameza dawa afe. Hivi unadhani wanaokunywa sumu huwa ni nini? Hujawahi kufikiria? Yaani ni kwa nini tatizo hilo hilo unalopitia wewe, tatizo hilo hilo akilipitia mwingine, huyo anakamata kama anajiona. Lakini kuna watu ambao mmepewa neema ya kutia moyo watu. Liko neno ambalo Mungu ameweka ndani yako, ukimfikia huyu mtu ukizungumza naye, hawezi akaendelea na hatua aliyokuwa amefikia. Lakini sababu hatufanyi, sababu hatujaamua kutendea kazi karama ambazo Mungu ametupatia. Kuna watu wanakufa sababu hatujawafikia. Mtu amekata tamaa, maisha yamempiga, hana tumaini lolote, akitizama haoni mtu wa kuzungumza naye. Lakini mimi na wewe tuliopewa hiyo karama, tuliopewa hiyo talanta, tuko mahali tumeificha. Toka nenda katie watu moyo. Pita hata kama ni hospitalini, pita hata kama ni magerezani, na wengine wapo majumbani mwetu humu. Likitokea ndo tunaanza kusema ni kweli alikuwa anapitia changamoto, alikuwa anapitia hiki na hiki, na kumbe ni makusudi Mungu alikufanya ujue, akiwa anaamini utachukua hatua, utakwenda kumtia moyo huyo mtu. Lakini umekaa kimya mpaka mtu anaamua kutoa uhai wake. Wewe uliyepewa talanta ya kumtia moyo, huna habari, umetulia, unaendelea na maisha yako, ni sawa, lakini siku inakuja aliyekupatia hiyo karama, ipo siku utatoa hesabu. Mungu atusaidie sana. Ipo siku tutajibu. Amina. Tuliopewa karama za kukirimu, kuna watumishi hadi huduma zinawashinda, wanapitia hali ngumu, anashindwa kuendesha huduma, kuendesha familia, Wanahudumu, wanachunga kwenye mazingira magumu, lakini wengine hata sio watumishi. Wewe uliyepewa karama ya kukirimu, unafanya kazi yako, unawafikia hao watu. Mimi wanasema ni bora hata mtu mmoja, lakini kuliko mtu aliyepewa kundi la watu. Wewe ambaye umeitwa kwa ajili yake, haujatenda kazi yako kama inavyotakiwa. Siku huyo mtu akiacha hicho kitu na lile kundi la watu likatawanyika, utadaiwa nafsi nyingi sana. Mungu atakudai nafsi za watu nyingi. Na uzuri wa hizi karama zinategemeana. Inawezekana wewe umepewa karama ya kukirimu watumishi wa Mungu, umepewa karama ya kuwatia moyo tu, kuwapa neno litakalowafanya wasonge mbele kwenye huduma zao. Na yeye ana karama yake ya uchungaji, lakini anakuhitaji wewe umtie moyo kwenye hiyo kazi ambayo Mungu amemuitia. Wewe sasa uliyepewa hiyo kazi kufanya, siku akiliacha kanisa, ni nafsi ngapi za watu zinapotea? Tunajiuliza, lakini nafsi ngapi za watu zinapotea? Tusome kitabu cha Warumi sura ya 12, 13, 12, 13. Neno la Bwana linasema, kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi sana. Kukirimu. Sehemu nyingine ukisoma anasema huwezi jua unayemtendea hivi. Inawezekana ukakaribisha hata malaika pasipo kujua. Kama umepewa karama ya kukirimu, jamani, usiangalie una nini, angalia moyo unasema nini. Usiangalie mfuko unasema nini. Hata kama una shilingi 1,000 na unajisikia kumbariki mtu, unaona kabisa hali yake, toa. Angalia msukumo wa ndani unakwambia nini, na usiangalie mfukoni mwako una shilingi ngapi. Kirimu watumishi wa Mungu, kirimu wahitaji. Na uzuri Mungu anatusaidia, anatuongoza, na anasema tumepewa kwa kadri ya uwezo wetu. Maana yake hata kama kuna mtu atakufikia anahitaji hiyo huduma, iko ndani ya uwezo wako. Huna sababu ya kwanza kusema mimi hapa sasa sina, siwezi, aka ndiko nako kadogo kananitosha mimi na kina Miracle. Hapana, toa. Amina, hiyo ni kukirimu tuliopewa talanta ya uinjilisti. Tena kuna juzi mpaka Mungu alinikumbusha. Unajua kwa wageni tulikuwa tuna kanisa lilikuwa linaishia huko, si ndio? Tulipanua upande ule kule. Sasa fikiria, ni mchungaji tu alilala akaamka akajisikia kupanua, au ni msukumo wa Mungu ndani yake ndio uliofanya apanue kanisa?
Kuna ulazima wa kanisa kupanuliwa. Maanake alijua hapa hapatutoshi, na kama aliruhusu kule kupanuliwe, maanake alijua kuna watu wanaotakiwa kukaa. Sasa wewe uliyepewa talanta ya uinjilisti, kushuhudia watu, endelea kuificha. Watu wapo wengi, kahubiri injili kwa mataifa. Biblia inasema hubiri injili kwa kila kiumbe. Umewaambia habari za watu za Yesu watu wangapi? Chanika hii na watu wengi, ukishuka hivi chini ni watu wengi, lakini hatufanyi kazi ambayo Mungu ametuitia kufanya. Ambia watu matendo makuu ya Bwana. Kwa nini Mungu alikufa msalabani? Kuna mtu mpaka leo hajui, na wewe uko hapa unafurahia wokovu peke yako. Huu ni ubinafsi. Peke yako umekaa unafurahia matendo ya Bwana, wakati kuna mwingine hajui kama Yesu yupo. Ataambiwa na nani kama sisi hatutatoka kwenda kusema? Waliopewa kazi ya kutoa mali zao, fedha zao kwenye ufalme wa Mungu wamefanya, kanisa limepanuliwa. Mimi na wewe tuliopewa karama ya uinjilisti tumefanya? Maana panatakiwa pajae. Umehubiria watu wangapi mwaka huu? Tuwe tu wa kweli. Umeambia watu wangapi habari za Yesu kwa mwaka huu? Tuko mwezi wa 7, nusu mwaka imeisha. Ama tumeficha talanta? Hivi ni mimi tu najisikia vibaya au ni wote? Ujue huwa nikikaa hapa nikiangalia huku kumejaa, huku kumejaa, najisikia vibaya. Kulitakiwa hata kule kujae. Kusudi la Mungu ni watu wakae. Sasa ni kwa nini? Iko neema juu yako. Acha kuogopa nitaanzaje. Wewe pita. Kama ni kupita nyumba kwa nyumba, pita, salimia, waambie nimekuletea habari za Yesu. Hata kama ni mtu mmoja utazungumza naye kwa siku nzima, si mbaya. Hauhitaji mpaka uwekewe mkutano wa watu 500. Hapana. Hapo hapo ulipo, anza na mtaani kwako, waambie, shuhudia matendo makuu ya Bwana. Unajua kama una hiki kitu, hata mtu kumwambia hawezi kubisha sana. Mfano usiku, si wanaleta watu wengi kwa anajua kuhubiri. Umewahi kumwona anahubiri? Lakini akikwambia kwa habari ya matendo makuu ya Bwana, anachokifanya Mungu, akikushuhudia, ni lazima uje. Ni vile tu naye hajaamua kuwa serious na kazi ya Mungu, lakini Mungu anamtumia sana na ameshamwonyesha kwamba inawezekana nikakutumia ukawa mvuvi wa watu, ila hajawa serious. Siku akiwa serious utamwona ana mkutano mkubwa sana, anatangaza neno la Bwana, lakini sasa hivi bado hajawa serious, lakini bado Mungu anatenda kazi na yeye. Sasa wengine tunasubiri nini kuanza? Tunasubiri nini kuanza?
Unajua, ukifikiria kanisa lote kama hili, hakuna hata watu wanne ambao wameamua sisi Bwana, kazi yetu ni kushuhudia, kazi yetu ni kuleta wengine kwa Yesu. Tunahakikisha tunaweka mikakati kila wiki, lazima tuvune mtu. Inawezekana jamani, kuna watu wengi hawajafikiwa na habari hizi, ni wengi sana, na wengine mpaka sasa hivi bado wanasubiri ni nani atakuja waonyeshe njia. Unajua kuna mwingine amekaa tu nyumbani anasubiri mtu aje amwambie, Bwana, sehemu fulani ni pazuri, twende. Kuna wengine tayari Mungu ameshasema nao, yaani kashaongea naye, lakini anashindwa anaanzaje. Mtu kama huyo wala huwezi kuhangaika, ni kumwambia tu Bwana, yeye twende mahali fulani, anakuja. Amen. Tusome kitabu kimoja. Tumishi, tusomee Marko 16:15. Marko 16:15.
Biblia inasema,
Amen.
akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Amina.
Amen.
Huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Umehubiria watu wangapi mpaka sasa hivi? Wainjilisti tufanye kazi, washuhudiaji tufanye kazi. Hizi talanta, ipo siku Mungu atatudai, tutadaiwa. Mungu atusaidie. Tena tumwambie tu Mungu tusamee na utusaidie. Kuanzia jioni ya leo tusimame katika zamu zetu. Wenye kufundisha tufundishe, wenye kuonya tuonye. Amen. Waimbaji, kanisa lote hili lina waimbaji wanne wanne. Jamani, waimbaji, tunasubiri Mungu ainue mawe. Hamna karama kabisa za uimbaji humu ndani. Ukiangalia huko praise team unakuta watu wanne, nao wanne wenyewe bado hawako serious. Umepewa talanta ya kuimba. Mungu ameweka sauti ndani yako, umshushe kupitia sauti yako, watu wapone kupitia sauti yako, watu wafunguliwe kupitia sauti yako, lakini haufanyi. Tumezikataa hizi talanta, watu wa Mungu, tumezikataa huduma. Tumwambieje sasa asichukue? Maana hata kuzichukua kwenyewe sio anachukuaje, yaani sijui unarudishaje. Maana ni mpaka siku yeye atakaporudi kufanya hesabu na sisi. Wakati huo ushatengeneza hasara moja kubwa sana. Kama umepewa talanta ya uimbaji, hebu simama, imba, mwimbie Mungu.
Kwenye huduma uliopewa. Usianze kusema sio nikisimama pale, sio sauti nitafanyaje? Ngoja niwaambie. Si mlimsikia Jumapili baba alivyosema? Alisemaje? Mungu amemwambia atakuwa mwimbaji. Umefikiria ni kwa nini? Ni sababu ameona aliyowapa kazi ya kuimba hawafanyi. Akisimama anahubiri yeye mwenyewe, anaimba yeye mwenyewe, anasifu, tena watu wanashangilia huko, bila kujua anatenda kazi ambayo wewe ulipewa kuifanya na ufanye. Wewe akishika maiki hapo unafurahia, unaruka, alo mbinguni, sawa, unaabudu vizuri bila kujua kazi anayoifanya ni talanta uliopewa wewe. Lakini sababu Mungu ameona wewe haufanyi na yeye ameamua kufanya, kafanya ya kwake, kaamua kufanya na ya mtu mwingine. Ukisoma Biblia, waliofanya yule wa talanta 5 na talanta 2, Mungu aliwaambia nitakuweka juu ya vitu vyote, na aliye navyo ataongezewa. Aliponyang'anywa yule mwenye moja, alipewa mwenye 5. Unadhani kwa nini ameongezewa na hiyo? Ni kwa sababu kuna mtu umeificha. Sasa Mungu ameona ni kwa nini iendelee kubaki wakati kuna mtu hapa anafanya vya kwake. Anahubiri huyo huyo, kusifu anaongoza, ibada anaongoza, si kuabudu ni yeye, vyombo ni yeye, kila kitu, mpaka kupanga viti ni yeye. Kwa nini Mungu asimpandishe juu? Kwa nini Mungu asimuongeze kingine? Na si tuko tumetulia hapa. Hujisikii wivu, hujisikii vibaya. Na kila siku anaongeaga hapa kama utani, jamani, mpaka betri za mic ninunue. Sio vizuri. Ila ndio hivyo, ndio Mungu anazichukua hivyo. Kwa hiyo waimbaji, hebu tusimame. Sauti unayo, Mungu amekupa. Kwa nini uifiche? Kwa nini ufiche talanta? Wapendwa, kwa nini tufiche? Na uzuri ni hapa nawajua, yaani tena kama waimbaji ndio nawaona vizuri hapa. Kina Mablaya. Katulia nyumba na ana sauti ya kuimba. Mungu atusaidie. Umepewa karama ya kutunga nyimbo. Sijui nikitoa mnasemaje? Itahiti, sijui itafanya nini. Unaanza kujifikiria, nikitoa, nikifundisha wimbo, nikitoa wataupenda, utakuwa mzuri, sijui utakuwaje. Yule yule mwenye talanta moja alichokifanya, sababu na yeye aliwaza talanta aliyopewa akizalisha akapata hasara. Je, matokeo yake akaificha chini. Mwenye talanta 5 angewaza kama wewe, angeweza kuzalisha? Angewaza kwamba nikifanya biashara na hii talanta nikapata hasara, nitamwambia nini bwana wangu akirudi? Asingeizalisha. Na wewe huo uoga na hofu unayoifikiria, nikitunga nyimbo sijui watakubali, nikifanya hivi sijui watafanya nini, hicho hicho ndio kinakukwamisha kuanza. Wewe simama, tunga nyimbo, toa. Hata kama utaingia studio unene kwa lugha tu inatosha. Kwa Mungu umefanya, unataka mpaka nani akuelewe? Mpaka nani aipende? Kristo mwenyewe aliyekupa hiyo huduma anakujua, anakufahamu. Na ukianza Hasara. Hawezi kuruhusu uanguke, sababu ameweka neema juu yako, ni lazima utafanikiwa tu. Kwa hiyo tuache woga. Unaweza kutunga hata nyimbo ya mistari miwili, tunga, tutairudia hivyo hivyo. Wimbo tutauweka wa dakika 4, dakika 5, lakini tutarudia mistari hiyo hiyo mpaka dakika ziishi. Na wewe hapo tayari utakuwa umejifunza, haya, hapa nilitunga vimistari viwili, niongeze viwili vingine. Kuliko kukaa ukaifukia, ni bora ufanye. Amen. Waimbaji tupo, kuna tuliopewa karama za kutunza tu mavuno ya Bwana. Yaani wewe hutaki kwenda kushuhudia, kufanya uinjilisti, wewe umekaa tu ndani ya kanisa, ila unasubiri sasa kina Steve wakienda huko kuhubiri, wakiwaambia watu habari za Yesu, yule mtu akija mpokee. Tunza mavuno ya Bwana. Sio alienda kufanya uinjilisti, amemshuhudia huko wema wa Mungu, amemwambia habari za Yesu, Yesu ni mzuri, Yesu hivi na hivi. Amefika ndani ya kanisa havieleweki, mara huyu hajamsalimia, huyu si kampitaje. Kazi yako wewe kama umepewa kutunza uongofu wapya, ifanye. Ukiona mgeni ameingia, usiruhusu asirudi tena. Hakikisha kila anayempokea Yesu, kila anayeokoka anadumu ndani ya kanisa. Hakikisha anadumu ndani ya wokovu, anaukulia wokovu, mlee. Sababu usipomlea wewe atalelewa na nani? Ndio tunarudi kule kule, baba huyo huyo aje hapa ahubiri, aanze kumuulizia, unaishi wapi? Sijui nini, utakuja tena lini? Wakati na sisi tupo. Ukiona mtu ameokoka hapa, nenda msalimie, chukua namba yake ya simu, muulizie unaishi wapi. Vitu vile ambavyo ni vya muhimu unatakiwa kujua, vijue. Una kizuizi chochote cha kuendelea kuja kanisani, labda kuna kitu chochote anahitaji maombi, muombee. Ukishindwa sasa wewe kwa muda wako unaweza ukamfuata baba, ukamfuata mama, ukaangalia mtu yeyote mzee wa kanisa ndio unaweza ukamweleza ukamwambia, Bwana, huyu ameamua kuokoka, lakini ana changamoto moja mbili tatu, tumsaidieje? Kama ni maombi tunamwombea, anasimama. Kama ni vitu vingine, mahitaji na nini, tunafanya tunapoweza. Lakini sio mtu ameingia haoni ushirikiano wowote, badala ya kubaki ndio tunamfanya aondoke tena. Kwa hiyo kama Mungu amekupa karama ya kutunza uongofu wako, kutunza mavuno ya Bwana, hakikisha unatunza. Amen. Tunawatunza, tunawapokea. Mimi kuna kanisa moja nilipokelewa na mtu huyu, mpaka leo namkumbuka, mpaka leo namkumbuka. Ndio karama aliyopewa. Akikukaribisha utatamani kuhama. Ukifika anakupokea, karibu sana, anakupa kiti, na ibada ikiisha anakusalimia, unaitwa nani, umetokea wapi, unaishi sehemu gani? Yaani unajua unajisikia mtu anakujali, unajisikia vizuri, unajiona uko peke yako.
Na kama kuna watu wanaotoka hilo eneo, anakuunganisha nao. Bwana, unatokea sehemu fulani, na fulani anaishi maeneo yale, hauko peke yako. Na wewe sasa unayekabidhiwa, na wewe vizuri, sio tena ibada ikifika unamchenga, unamkwepa. Sasa asije akaniomba nauli, unamtoroka. Unakuja ibadani unatoroka mongo fupi. Nyie, hebu tujitahidi kuwatunza hao watu. Unajua kuna watu wengine wanakosa upendo huko nje. Kwa hiyo akija hapa akaona diaspora hapo amempokea vizuri, ameongea naye vizuri, amemtia moyo. Unajua kuna wengine unakuta tu anajisikia kutoa ya moyoni, anahitaji mtu aongee naye. Kwa hiyo ukikaa naye vizuri, akaongea akayatoa, na wewe kweli unaona huyu anatafuta tu mtu akuwa anaongea naye vizuri, unakaa naye karibu. Akishapata rafiki, akishapata ndugu ndani ya kanisa, ni ngumu kuondoka. Kwa hiyo tujitahidi, ukiona mtu kaja, mpokee vizuri, chukua namba yake ya simu, muulizie. Usipomwona ibadani, muulizie, endelea kumtia moyo, yaani hakikisha anasimama. Amen, tuko vizuri? Mungu atusaidie. Umepewa karama ya kutunza nyumba ya Bwana, fanya. Na unajua unapofanya usiangalie nani anakusifia, nani anakushukuru. Tatizo ya huduma hizi zingine, unakuta labda mtu anasafisha tuseme humu ndani, huko nje. Usisubiri mtu aje akwambie aisee hongera, akupe sijui shukrani, sijui akupongeze. Hapana, wewe fanya. Aliyekupa hicho kitu si yupo? Ujira wako hautoki kwa mwanadamu wenzako, baraka yako inatoka juu. Kwa hiyo wewe endelea kufanya, hata usisubiri mchungaji aje akwambie mama fulani, aisee ubarikiwe sana, hongera sana. Akikwambia ubarikiwe sawa, asipokuambia sawa. Lakini wewe unajua unayemfanyia ni nani? Ni aliyekupa hiyo karama. Kwa hiyo usisubiri kupongezwa katika talanta uliopewa. Wewe pambana, komaa. Hata kama sifa atachukua mtu mwingine, sio mbaya, lakini Mungu anajua unachokifanya. Kwa hiyo kama umepewa karama ya kutunza nyumba ya Bwana, usiache pia. Amina. Mungu atusaidie. Tunaotunza nyumba za Bwana tupo? Tunazitunza? Amina. Mungu atubariki kama tunatunza, au ndo ameitika wapo, ila wengine hawapo. Waombaji tupo? Ehe. Bora na nyie mmeitika. Tunaomba. Tuliopewa talanta za kuomba, wapendwa, tunaomba. Sio kuomba kujiombea mahitaji yetu. Kujiombea mahitaji yetu kila mtu anaweza. Sio kuvunja madhabahu za ukoo, kila mtu anazivunja. Kuomba kwa habari ya kazi ya Mungu, kuombea huduma, kumwombea mtumishi wa Mungu. Yaani huombei mahitaji yako, unaombea ufalme wa Mungu. Tunafanya au hili kanisa halina waombaji? Eti tupo? Siwaoni, mimi naonaga tu si mmoja si wawili, tena wa kiume sijui.
Jamani, huduma kama hii haiwezi kukosa waombaji kabisa. Kama umepewa karama ya kuomba, simama, ombea kazi ya Mungu. Hii kazi haiwezi kwenda tu bila maombi yako. Huduma haiwezi kusimama bila maombi yako. Mtumishi wa Mungu hawezi kutenda kazi yake bila maombi yako. Ndio tunafanya mpaka watumishi wa Mungu wanaanguka, sababu hatuwaombei. Wanaacha vile walivyoitiwa, sababu tuliopewa karama ya kuomba hatuombi. Unakuta mtumishi wa Mungu kaacha huduma, kaanguka, kakengeuka, sababu yako uliyepewa karama ya kuwaombea hauwaombei. Wewe umetulia tu, nasubiri Jumapili aje akuombee wewe. Sawa, utabarikiwa, utafunguliwa, lakini je, wewe karama yako unazalisha ama umeificha chini? Mchungaji huyo huyo ahubiri, achunge roho za watu. Ameitwa kuchunga roho za watu, hajaitwa kujiombea. Lakini sasa kama ndio hivyo, Mungu anamuonyesha hakuna anayekuombea na kuna vita mbele yako inakuja, inabidi aanze kujiombea tena. Lakini kama tuliopewa karama za kuombea watumishi wa Mungu tukisimama nao tunawacha wanatenda kazi zao, tena nawasaidia na wao hata viwango vyao vinainuka. Lakini kama hakuna mtu anayesimama kumwombea, viwango vitapanda. Unajua kuna watumishi mnaona ni wakubwa, lakini hamjui walioko nyuma yao. Unakuta kuna mtu mmoja tu ambaye anapiga magoti kwa ajili ya huyo mtu, yaani ndio kazi yake, ameamua kusimama kwenye nafasi yake haswa.